Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize masomo na tafakari ya Dominika ya 30 mwaka A wa Kanisa. Masomo ya Dominika ya 30 mwaka A wa Kanisa ni mwaliko wa upendo. Katika somo la kwanza linafundisha jinsi tunavyopaswa kuwatendea wengine, hasa maskini, wanyonge na waliotengwa. Somo la pili linatukumbusha kuwa maisha yetu yadhihirishe wazi sisi ni wafuasi wa Kristo. Na katika Injili Yesu anatupa amri kuu na sheria ya dhahabu. Katika somo la Injili, Kristo anaeleza sura mbili za upendo. Upendo wima ambao ni upendo kwa Mungu na upendo mlalo ambao ni upendo kwa jirani. Pale huu upendo wa namna hii unavyodhihirika katika maisha, ndipo mtu anaweza kusema nimeishi vizuri. Namna ambavyo Wakristo wa kanisa la mwanzo walielewa na kuishi hii amri kuu ya mapendo inaelezwa na ushuhuda wa mwanafalsafa wa karne ya pili aitwaye Aristides. Aristides alimwandikia mfalme Hadriani alipokuwa akiwatetea Wakristo mbele ya mfalme. Aristides alisema, Wakristo walipendana kila mmoja. Hawakuwahi kushindwa kusaidia wajane. Waliwaokoa yatima kutoka mikono ya wadhulumu. Kama mwanajumuiya akiwa na kitu, alimpa bure yule asiye na chochote. Kuna hali ya kimungu ndani yao. Kutokana na uzoefu walioupata kwa Yesu mfufuka na kwa kuvuviwa Roho Mtakatifu, wafuasi wa mwanzo wa Kristo waliacha nyuma giza la usiku na wakaingia katika mapambazuko ya mwanga wa pendo la Mungu. Upendo uliobadilisha kabisa maisha yao. Katika maadhimisho ya Ekaristi Takatifu Dominika ya 30, tuimarishwe katika bidii ya kuiga mfano wa Wakristo wa kanisa la mwanzo na kuwapenda wengine kama Mungu anavyotupenda sisi. Ndugu zangu, masomo ya Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 22 aya ya 21 mpaka 27.
Usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto. Nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu mayatima. Ukimkopesha mtu aliye maskini katika watu wangu walio pamoja nawe, usiwe kwake mfano wa mwenye kumdai, wala hutamwandikia faida. Ikiwa wewe kwa njia yoyote wapokea nguo ya jirani yako rehani, lazima utamrudishia mbele ya jua kuchwa. Maana hiyo nguo ni kifuniko chake, hiyo peke yake ni nguo ya ngozi yake. Je, atalalia nini? Itakuwa hapo atakaponililia mimi, nitasikia, kwa kuwa mimi ni mwenye rehema. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya kwanza aya ya 5 mpaka ya 10.
Kama vile mnavyojua zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea. Hata hatuna haja sisi kunena lolote, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi tulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu, mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 22 aya ya 34 mpaka 40. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako, ee Bwana. Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya 34 mpaka 40. Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, katika tafakari ya masomo siku ya leo, ningependa tuongozwe na ujumbe usemao: Ukristo sio dini tu, bali ni mahusiano. Ukristo sio dini tu, bali ni mahusiano. Katika somo la kwanza, kupitia kwa Musa, Mungu anatuonya: usimuonee mgeni, usimtese mjane wala yatima. Mungu anatukumbusha matendo haya maovu dhidi ya wanyonge yataamsha ghadhabu ya Mungu dhidi yetu na maangamizi yatatupata. Hivyo fundisho hapa ni kuwa tunapaswa kuwatendea wengine kwa upendo na kwa haki. Mungu hapendi dhuluma na unyanyasaji, hasa kwa wanyonge, maskini na wale wasioweza kujitetea. Watu wanakumbushwa kuwa kama wakiivunja sheria na wahanga wa tendo hilo wakimlilia Mungu katika sala, atasikia kilio chao na hatajibu tena sala za hao walioivunja sheria. Watazuiliwa baraka walizokirimiwa hapo awali. Ndugu zangu, Mungu anatufikia kupitia kwa watu, na hivyo hivyo pia tunamfikia Mungu kupitia kwa wengine. Ndiyo maana katika somo la kwanza, Mungu mwenyewe kupitia kinywa cha Musa anatueleza jinsi mahusiano yetu na wengine yanaweza kutuletea baraka au yakaamsha ghadhabu ya Mungu dhidi yetu. Ndugu zangu, Kristo mwenyewe anasema katika Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 45 mpaka 46, kadiri msivyomtenda mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Jambo la kuhuzunisha katika ulimwengu wa leo, kuna mtazamo tofauti kabisa na fundisho hili la upendo, hasa upendo kwa jirani. Ndugu zangu, kuta za chuki na utengano zinakuzwa. Mnara wa ubaguzi wa misingi ya kidini, siasa au rangi unazidi kupaa. Mipaka ya ujirani inatanuliwa. Ubinafsi unashamiri. Kutukuza mali kunang'ara. Kiu ya anasa na tamaa ya utawala imekuwa vazi la wengi, hata katika jumuiya zetu za Kikristo. Ndugu zangu wapendwa, Katika somo la kwanza tunapata silaha au fundisho la maangamizi dhidi ya vitisho vya tunu zetu za Kikristo. Tukimtazama Kristo, aliushinda ulimwengu kwa upendo. Upendo ulimfikisha msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu. Kama Kristo ameshinda, sisi nasi atatuwezesha kushinda kama tukijivika silaha hii ya upendo, hasa upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Hivyo katika somo hili la kwanza tunahamasishwa na tunakumbushwa na Mungu mwenyewe kuonyesha upendo na kumjali jirani. Tusijifiche tu kwa wale ndugu zetu wa karibu, wale wa mbari yetu, wale wanaotuzunguka, bali wale wanaohitaji msaada wetu, maana kupitia kwao Mungu atatubariki. Na tutakavyowadhulumu na kuwaumiza watu wa namna hiyo, tutaamsha ghadhabu ya Mungu dhidi yetu. Ndugu zangu, ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 4 aya ya 20, anasema, kama mtu akisema nampenda Mungu na anamchukia ndugu yake, binadamu mwenzake, huyo ni mwongo. Kwani asiyempenda ndugu yake anayemuona hawezi kumpenda Mungu asiyemuona. Ndugu zangu, katika somo la pili, Mtume Paulo anawakumbusha Wathesalonike hali yao ya awali ilivyokuwa ya kipagani na jinsi walivyokombolewa kwa nguvu ya Injili. Kukombolewa kwao kutoka utumwa wa dhambi ni ishara ya upendo wa Mungu kwao, na kuipokea Injili ni ishara ya upendo wao kwa Mungu. Hivyo Paulo anasifu juhudi zao na kuwatia moyo wadumu katika upendo mpaka Kristo atakaporudi. Katika somo hili pia Paulo anawakumbusha Wathesalonike mfano wa maisha yake wakati akiwa nao. Kwa ajili yao alijitoa ili wakue katika Kristo. Mfano wa Paulo ndiyo mfano wa Kristo pia. Ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 11 aya ya kwanza, Paulo anasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ili kuweza kuishi maisha ya Kikristo kikamilifu, ni lazima tukubali kumwiga Mungu. Sisi kama watoto wake wapendwa, tunaishi katika upendo kama Kristo alivyotupenda na akajitoa afe sadaka msalabani kwa ajili yetu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya pili. Maisha ya Mtume Paulo na ya watakatifu wengine yanang'ara katika pendo la Kristo, ili wengi waijue njia ya Kristo. Hivyo Paulo anavyoalika kumfuata na kuiga mfano wake wa jinsi alivyojitoa ili Wathesalonike wauone ule mwanga, waione ile Injili, waipokee habari njema. Ni mwaliko kwetu pia na sisi kuiga maisha ya Mtume Paulo, kuiga njia ya Mtume Paulo ya kujitoa na kuwa somo kwa wengine, kufanya maisha yetu yawavute wengine kumfahamu na kutamani kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Na njia ya kwanza na kubwa ya kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo tafakari inayotuongoza siku ya leo juu ya upendo. Ni mwito wa upendo. Tumpende Mungu na tuwapende jirani zetu kwa matendo yetu, ili na wao wavutike na watamani kuwa kama sisi. Katika Injili ya leo, Mafarisayo wanamuuliza Kristo swali gumu. Katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Mafarisayo walijivuna kuwa na ufahamu mkubwa wa sheria ya Musa na matendo yote ya kiibada ya imani yao. Walifanya kuwa ni zoezi la maisha kujifunza sheria 613 za Torati na maelekezo yaliyotolewa na marabi juu ya Torati. Watu hawa walimjaribu Kristo kuona kama anauelewa sahihi wa Torati kama ilivyokuwa wao. Yesu aliwashinda kwa namna yake rahisi ya kuishika sheria ya Mungu na makusudi yake kwa wanadamu. Kama ilivyokuwa kawaida yao, hili swali ilikuwa ni mtego kwa Kristo.
Ukitazama kwa karibu jibu la Kristo, utagundua Kristo anatufunulia sura mbili za upendo. Na sura hizo zinaonekana katika namna hii. Ya kwanza ni upendo wima, ambapo Kristo anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na kwa akili zako zote. Ni vyema kutambua kwamba kumpenda Mungu kwa mwili na roho inataka sadaka kubwa na unyenyekevu. Kumpenda Mungu ndio kigezo au ishara ya kwanza ya kudhihirisha kufanana naye, kama inavyoelezwa katika kitabu cha Mwanzo kuwa mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 mpaka 27. Tunalazimika kumpenda Mungu kwa sababu yeye alitupenda tangu awali na akamtuma mwanaye wa pekee aje atukomboe. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16, tunaweza kuona ni jinsi gani Mungu anasukumwa na upendo kwa mwanadamu. Anaamua kumtoa mwanaye aje duniani, ateseke, afe msalabani kwa ajili yetu, na kwa ufufuko wake alete ukombozi kwetu. Yesu anaposema katika Injili ya leo tumpende Mungu kwa moyo wote, anamaanisha moyo ambao ni kiungo muhimu sana kwa binadamu na ndiyo kitovu cha upendo. Hivyo kumpenda Mungu kwa moyo wote ni kuingia katika uhusiano wa ndani kabisa kati ya mwanadamu na Mungu. Ni uhusiano wa kuunganisha nafsi ya mwanadamu na Mungu. Katika sura ya pili au upande wa pili wa upendo unaoitwa upendo mlalo, Kristo anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndugu zangu, aina hii ya upendo huenda ikaonekana kuwa ni ngumu hata zaidi ya hiyo ya kwanza. Hii ni kwa sababu mara nyingi tunaipuuza na kuona sio lazima sana. Wengi tunaanguka kwenye mtego wa kufikiri kwamba tunaweza kumpenda Mungu tu ikatosha bila kumpenda jirani. Tunapoongelea upendo kwa jirani, somo la kwanza siku ya leo limeeleza kwa kina na mapana ya ujirani. Mungu anaongeza wigo wa uelewa wa ujirani kwa kuhusisha na wale wasiopewa kipaumbele katika jamii, ambao ni wageni, yatima, wajane na wanyonge. Kristo pia ameelewa vizuri mapana ya ujirani katika ule mfano wa Msamaria mwema. Katika mfano wa Msamaria mwema unaopatikana katika Injili ya Luka sura ya 10 aya 25 mpaka 37, Kristo anaonyesha jirani ni nani. Kinyume kabisa na mtazamo wa wengi wakati ule, Kristo anaeleza katika mfano huo wa Msamaria mwema kuwa jirani mwema ni yule mwenye upendo na huruma kwa wenye uhitaji nje ya ambao sio wa mbari yake au wajuani wake au wale anaosali nao katika dini moja au wale ambao ni wa upande wake kisiasa au katika tabaka. Fundisho hili la upendo ndio ufupisho wa mafundisho yote ya dini ya Kikristo. Kristo anahitimisha injili hii kwa kusema kwamba katika amri hizo mbili hutegemea Torati yote na manabii. Maneno haya yana maana kuwa hizi amri mbili, amri ya upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani, ni msingi wa ufunuo wa agano lote la kale. Hii ndiyo kusema kwamba lengo la agano la kale ni kumfundisha mwanadamu jinsi ya kuhusiana na Mungu na kuhusiana na mwanadamu mwenzake. Ndiyo maana hapo awali nilisema dini yetu ya Kikristo haiishii kutajwa kuwa dini tu kama dini nyingine, bali ni uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu na mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Na msingi wa ujumbe huu ni Injili ya leo. Kristo anavyosema, ili kuielewa, kuishika Torati vizuri, ni lazima kumpenda Mungu kwa moyo, kwa akili na utashi wote. Ni lazima kumpenda Mungu katika uzima, ukamilifu wa ubinadamu wetu. Lakini haishii hapo, anasema Kama tunavyojipenda, kujijali na kujithamini, tufanye vivyo hivyo kwa jirani zetu. Na huu mwaliko unapatikana pia katika somo la kwanza, Mungu anavyoeleza jinsi ya kuthamini, kuwapenda wale wanaotuzunguka, hasa wale wenye uhitaji. Ndugu zangu, katika tafakari ya masomo ya siku ya leo tunajifunza mambo manne. Jambo la kwanza, upendo wa kweli unaonekana kwa matendo. Mtakatifu Agustino katika tafakari yake juu ya upendo anasema, upendo una mikono kusaidia wengine. Upendo una miguu kuwawahi wahitaji na maskini. Upendo una macho kuona mateso na mahitaji ya wengine. Upendo una masikio kusikia miguno na masikitiko ya wenye huzuni. Upendo huu unadai. Upendo huu unatutaka kutoka pale tulipozoea kutulia. Tutolee muda, nguvu, vipaji vyetu na hasa kujitoa wenyewe kwa ajili ya wengine. Katika kutenda hayo, sio iwe pale tunapojisikia kuwa na msukumo wa kumpenda au kutenda mema. Isiwe kwa msimu, isiwe kwa mategemeo ya kupata sawa na tunavyotoa, bali tupende na kujali katika nyakati zote, iwe ni nyakati njema na nyakati mbaya, mpaka tufike hatua kama ile ya Mtakatifu Paulo anaposema kwenye waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya 6, anasema, mimi sasa nimemiminwa. Yaani tupende mpaka itakapofika mwisho wa uhai wetu. Jambo la pili ambalo tunaweza kutafakari katika masomo ya leo ni kwamba njia bora ya kuonyesha upendo wetu kwa Mungu ni kupitia kwa binadamu wenzetu. Lazima tuwe na upendo kwa wengine ili kuweza kumpenda Mungu. Kuna wimbo maarufu wa Kiingereza wa miaka ya 60 unasema, Love makes the world go around. Upendo unafanya dunia izunguke. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Arthur Miller aliwahi kusema, kitu pekee ambacho hatuwezi kutosheka ni upendo, na kitu pekee ambacho hatutoi cha kutosha ni upendo. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ambaye yeye ni upendo. Hivyo hatuwezi kuishi bila kupenda. Tuwapende ndugu zetu na kupitia hao tutamuona Mungu. Jambo la tatu, kuna usemi maarufu unasema, ukarimu huanzia nyumbani. Ukarimu unaanzia kwa jirani, kwa marafiki na wote wanaotuzunguka. Mtakatifu Agustino anasema, penda halafu tenda lolote unalotaka. Kama unashikilia amani, shikilia kwa upendo. Kama unataka kulia, lia kwa upendo. Kama unataka kusahihisha au kukosoa, fanya kwa upendo. Kama unataka kusitiri, sitiri kwa upendo. Ruhusu mzizi wa upendo uenee ndani yako. Ruhusu mzizi wa upendo uenee ndani yako. Katika mzizi huu wa upendo hakuna kitokacho kisichochema. Hivyo kama tukipenda, wale wanaotuzunguka watachuma tunda la upendo kutoka kwetu, na upendo wetu utadhihirika kwa jinsi tunavyohusiana na wale wanaotuzunguka. Jambo la nne na la mwisho, tuhitimishe kwa kusema kuwa ni kupitia ndugu, majirani na wote wanaotuzunguka twaweza kumwabudu Mungu na kumpenda Mungu. Tunapompata Mungu tunapata amani na pendo lake. Wote wanaochagua kuishi kwa amani lazima wasaidie wengine kuishi kwa amani. Wote wanaotaka kuishi maisha mazuri lazima wasaidie wengine kuishi vizuri. Thamani ya maisha ya mtu hupimwa kwa maisha ya wengine aliyoyagusa. Ndugu zangu, haya yote hatuyawezi kwa namna yetu ya kibinadamu. Tunahitaji msaada wa Mungu. Kristo awe mwalimu wetu. Roho Mtakatifu awe kichocheo cha mapendo ndani mwetu. Tuhitimishe tafakari ya leo na maneno ya Mzaburi: wewe Bwana nguvu yangu, ninakupenda sana. Tumpende Mungu sana na tuwapende jirani zetu, ili Ukristo wetu uweze kudhihirika katika maisha yetu. Tuhusiane na Mungu kwa kifungo cha upendo, Tuhusiane na jirani zetu kwa kifungo hicho hicho cha upendo. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Tafakari ya leo imeletwa kwenu nami Shemasi Aidan Mtui wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka parokia ya Kupaa Bwana Manyoni, Jimbo Katoliki la Singida. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.
Na neno la Mungu twende kuhubiri, tushirikishane tone la upendo, mahangaiko ya watu tujifunze, tushirikishane tone la upendo. Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone